Mapenzi yake.
Tumefika mahali hapa katika kitongoji hiki cha Kanoge kwa hao wazee walemavu wa ukoma. Kitongoji hiki kimeanzishwa miaka ya 50 mwishoni, lengo ni kuwatunza hao wazee walemavu. Sisi kama kikundi cha kwaya tunaguswa katika huduma yetu kusaidia hata watu ambao wasiojiweza, kwa sababu hata Yesu Kristo alipoleta Injili na wamishonari walipokuwa wanaeneza Injili walijikita kwenye maeneo matatu. Ilikuwa ni kuhubiri Injili kiroho, kuwasaidia watu kiroho, kiafya, kimwili na elimu. Kwa hiyo sasa na sisi tunatimiza malengo hayo. Tuko hapa kwa kusaidia kimwili. Tunajua tunapoweka mbolea mazao yao, maana yake mazao yatanawili, watavuna vizuri na hatimaye watapata chakula cha kutosha kuweza kuwasaidia afya zao kimwili. Wakazi wa hapa wanazidi 50, lakini wale walemavu waathirika wa ukoma wako kwenye 15. Kwa hiyo hapa wamechanganyikana sasa, wanaishi na watu wengine ambao ni wazima. Kwa hiyo imekuwa jamii wanaishi pamoja. Na hii kwa kweli tunashukuru kwa sababu hii ni moja ya mikakati ya kiserikali kutokomeza unyanyapaa dhidi ya waathirika wa ukoma.
Pende kushukuru kutukumbuka kutuletea mbolea ambao iweze kutuwezesha katika mazao ambao yaliyokuwa hafifu pamoja na mwaka huu wa shida, lakini nguvu zote anayoweza ni Mwenyezi Mungu ili tuweze kufanikisha. Tutapokea kile kilicholetwa na ndugu zetu wanakwaya. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki zaidi na zaidi.
Natoa shukrani kutukumbuka kwaya ya Moravian yetu, na kila wakati tunawashukuru kutukumbuka sie kutuletea mbolea. Tunaomba watukumbuke kila wakati, wasianguke roho na roho zao zitagate kutukumbukia sie walemavu, eh? Na kila kitu wakipata watuletee na sisi tunawashukuru sana, tunatoa shukrani kubwa sana.